Maendeleo hayana chama. Lakini nimekuja tena leo ndugu zangu, na mimi katika mawazo yangu na katika maelekezo yaliyomo kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi kupitia chama tawala CCM chenye kurasa 303 ninaelekezwa, na mimi ndicho ninataka nielekeze kwamba Mbeya tunataka liwe lango kuu la uchumi, utalii, huduma za jamii katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Nataka iwe hivyo, na leo nitawaeleza kwa nini nataka hivyo. Lakini kufanikiwa haya kutategemea ninyi wana Mbeya. Nataka nianze na kueleza yale tuliyoyatekeleza kwa kuchagua wabunge wa CCM katika mkoa wa Mbeya pamoja na Tulia CCM akiwa anafanya kazi nje ya kuchaguliwa na wana Mbeya wenyewe. Ndugu zangu wana Mbeya na Watanzania mnaonisikiliza, kwenye miaka mitano iliyopita, kutokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, tumeweza kufanya mambo mengi sana makubwa. Mojawapo ni kuimarisha huduma za jamii, hususan afya, elimu na umeme. Na waheshimiwa wagombea wenzangu wameeleza hapa yale yaliyofanyika katika maeneo yao. Mtakumbuka kitaifa tumejenga hospitali za rufaa 10, tumejenga zahanati 1198, tumejenga vituo vya afya 487, tumejenga hospitali za wilaya 99, tumenunua vifaa tiba vya kisasa vyenye thamani ya shilingi bilioni 232.1, lakini tumeajiri watumishi wa afya wanaozidi 14,000. Kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya, kwanza kabisa tumeimarisha huduma na kufanya upanuzi wa hospitali ya kanda Mbeya kwa kujenga jengo la wazazi, radiology pamoja na kununua vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan, digital x-ray, digital fluoroscopy, ultrasound, CR na vingine vingi kwa gharama ya shilingi bilioni 8.84. Kwenye hospitali yenu ya rufaa ya mkoa